Mlikuwa mmekaa na wife for how long?
First of all, tumejuana for since 2014.
2014.
Yeah, since 2014, but the first kid came in 2016. We have a kid from 2018. We have a kid from 2020.
Bro mmezaa.
Hesabu hesabu tu.
Bro mmezaa. Bro umezaa.
Hiyo ni hesabu ya haraka haraka.
Ni sawa. Inakubalishwa kwani kazi ya generator ni nini? Ni kugenerate generations.
Unajua Biblia inasema multiply and fill the earth.
Ni wewe na Obina, wewe na Obina, hiyo Bible verse mlifuata kabisa.
But before you do that, no. Okay, so tumejuana for that long, but ile sasa kukua ukaribu ni 2016.
2016.
Yeah. So vile umesema hapo before that wanawake ndo wanapigwa sana.
All right.
It's only that wanawake yao ndo inajulikana sana. Men fear to coming out kuongea, ushapata. Wanaume wanaogopa kutoka nje waseme, "Oh, maze jana nilivaliwa proper."
Kwa hivyo unasema tumbili wanaume wanachapwa.
Ya, wanaume wanachapwa sana hata kuliko wanawake, bro.
Yeah.
Bro,
Okay, issue ni size ni kama wewe wife bado mko pamoja ama mliachana?
not even size. I think No, we are not together, but naweza sema ile kisimu, ile communication bado tupo pamoja.
Well, it's kwa sababu ya watoto.
Yeah.
Wife, wewe ni mkubwa kwa wife in terms of body size.
No, no body size, I think ni ile maybe we are the same ama ni mkubwa slightly unnoticeable. Yeah.
Na alipata wapi confidence? Ni nini ilianza history ya kuchapwa?
Okay, ni allegations tu zile za, I can say maybe cheating, but hizo hata si zenyewe, ni ile support kidogo ya familia.
Kushukushukiwa.
Mi naweza sema naangaliwa sana na ile extended family, unaona.
Yeah, it's expected, eh?
So unaangalia maybe yeye ana demand zake, akwambie mama kwangu ako anataka hivi na hivi, and maybe at that I don't know, every time she wants me to support maybe their family, niko chini, but when I need to support my family, I'm somewhere, unaona. I don't know how does that falls, no.
Wakati mwingine inafanyikanga hivyo, eh.
Ni kama tu ile manzee, vitu zikishaka kwa keja zinaisha zote at once.
Ni vile tu ile siku kuna ile siku huna do ndio siku gas inaisha.
Ya manze, token ndio hiyo, uko kwa giza, unaona, na zote zinaambiananga, haya ndio sisi ni 1 2 3 tuishe, unaona.
Token twende.
So such a thing, cause atakwambia, "Yo, my mother needs a 3K urgently," manze uko down, hauna kitu, unaona. But maybe when your dad wants something, when my dad needs something, manze hapo maybe mfuko iko fresh kidogo, then asikie ndio niambie, "Eh, buda, ndio inakuwekea," unaona.
Twana jam.
So ikaleta shida. The other thing is me supporting, unapata maybe my other siblings are not that well off, they depend on me. I have an elder brother who depends on me sometimes kwa kumlipia rent, ako na watoi shule, watoi wamfukuzwa, magonjwa, mtoto sijui amemeza uma, unaona.
We.
So yeah, we are na, zote ukwaga emergency, unaona.
Weird, weird ones.
So you need to come through. Mi ni ule mtu nimelelewa na huruma. I lived like 6 years with my mom, but I grabbed so much from her, you see. So zile vitu my mom taught me, okay, she never taught me, I learned from her that when someone comes to you crying, you are supposed even to yeah, give them, yeah, wape ile hata uko nayo.
You come through for them. Kama uko nayo tuko nayo.
If you have 1,000 shillings, you need to buy your own food, and someone comes analia, mpe ile thawa kule. So me, I learned that. So unapata kuna ile time bro ametingiwa keja, you can't come through for him. Unaona, "Ah bro, my house is big, we come na wife na watoi mstay hapa for some time." Inaleta issue, unaona. Unapata they can't even talk with my brother's wife. Ilileta shida sana.
So hata ama so they are sister in laws but they cannot talk.
Yeah, they don't talk cause unaona huyu alikam amestay hapa kwa keja, anajaribu pia kufanya fanya vitu, though they are not comfortable. Nobody is ever comfortable staying in someone's house, unaona.
True, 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 very true.
So ile tu nimwambia, "Hey, stayini hapa kidogo, I think in 3-4 days I'll be good, I'll clear your bill," hata kaa ni kidogo, ile landia naweza wakubali kwa keja.
So ebu tumile, ebu ni understand. So kama hii story sasa ya mavita kwa hao. Alikuwa anakuchapa hata wakati sister in law alikuwa kwa hao.
No. For that, yeah.
Hakuwa kuchapa not mbele ya family.
Not mbele ya family, but ile kuna ile disrespect mbele ya maybe bro. Una find I have my our last born anasteisha kwangu sahii, anakaa kwangu 'cause kuna kakole fulani nimemlipia mahali anajaribu jaribu kupass time asome kitu. Then there's the other one mwenye ananifuata pia, I had to talk with him vizuri atoke kwangu because ilifika mahali now the woman was like, "Yo, we me can't live with no si ati msee ana
We ni familia, we kaa na familia yako sasa.
Yeah. But again, on the other side, if she has their like siblings or brothers or aunties, they want to, wanataka kutembea. Unaona, wanataka kutembea na wakubali tu. I even pay for their transport wakuje, wakuje, unaona?
Wanakaa wana chill. Siku ngapi?
Hata wiki ama mwezi, unaona? Mimi ni ule mtu
Hiyo hata ni kutembea kweli? Hiyo si kutembea.
Cheki nakuja kuishi kiasi, unaona?
Hiyo ni kumove in. Hiyo ni kumove in ba. Ehe.
Miso niko zile za kama hii period yote hajakuwa my elder bro kidogo hajakuwa poa poa, kazi yao iliharibika. Nilimwachia bed yangu, my whole bedroom. He stays in my whole bedroom.
Wow. Ehe.
Me, I'm like that. I have guests coming. Hata wewe sasa ukikuja kwangu bro, na kuachia bedroom yangu. Unakaa, mi nalala kwa kiti. Nikirudi mtaani mi nalala kwa kiti.
Wow.
Because the other bedroom ni watoi na my other bro. Unaona?
Ehe.
So hapa issue ilikuwa kuelewana. Unaona? Na pia alikuwa pia na shida na Obinna. Actually ndio hii vita ya mwisho itoke, it was a big problem with Obi.
Eh. Walikuwa wapiga na Obi juu ya nini?
I don't know. Yeah, like alikuwa naona Obi sijui ndiye ananifanya nini, anani like kuna ile maturity fulani 2mbili amefika, like you have to act like a parent, you have to act like someone who is paying bills, not like someone who is depending on someone.
Yes. True, true, true.
So you have to act like kuna vitu hautaki kwa nyumba yako. Let's act this way. Sisi ni watoi, yes, tuko na watoi, but let's act this way.
Ehe.
Anaanza kusema she used to call Obi names. So anasema ni huyo sijui nani nani ndio amekuchange, sijui ni do imekuchange, unaona?
Ehe.
So anaanza kukua violent, unaona? Like for example, on that particular day, that night, I ni ule mtu akisikia maybe you are preparing, unaoga, unaenda show, ye pia anaoga aende tu maraundi zake, na ni sato, unajua watoi wako area bro.
Eh. Anaanza. Aende wapi? Eh. Mna mchezo nini? Ehe.
Ni sato watoi wako area, ye pia na prepare, a prepare watoi, ye pia ma prepare atoke.
Ehe.
It's a nini,
Sasa tufuatane.
mind game ananichezea. So mimi because I have that my ride, ninatayarisha watoi na wachukua na wapeleka kwa Obi, cause tulikuwa alikuwa we were that close. Nachukua watoi wangu na wapeleka kwa Obinna, mimi naenda shughuli zangu, naenda kutafuta do.
Ehe.
Nikitoka kutafuta do narudi kuchukua watoi, narudi home. Ama sometimes they even sleep over, or even sometimes all of us tuna sleep over. So on this particular day ameprepare, ametoka,
Ehe.
unaona? So I can't talk to her cause by then already we are not in talking terms. Kila msee ako na space yake. Yes, we are living under the same roof, but we are not talking, unaona?
Na ina happenigi.
Yeah, we were living like yeah.
Hata mimi kuna time mimi na wife kwa hiyo highway tunapitana ka super highway.
Yeah, it's understandable.
Eh, toka nitoke bwana, pita bwana. Eh, nataka kupita eh.
Yeah, I had created my own bedroom. Like I have like three, two, three seaters na zishikanisha zina form kitu kaka square. I sleep hapo katikati for the longest.
Una doze.
So nimechukua watoi na drive nao, nimwacha kwa Obi, mi nimeishia shughuli zangu. I think I was going to do a celeb ride with Benachi. He had come from the US.
Yes, eh.
So amepiga simu ananiuliza utarudi? Namwambia si lazima nirudi.
Kwani ilikuwa niende wapi?
Unaget? So ananiambia yeye arudi. So I think it was a mind game, aone kama nitalala kwa Obi ndio alete shida, unaona?
Ehe.
So nikamwambia nitarudi. So mi nikirudi, first of all he called Obi. Obi alimblockingi kitambo. I don't know where she got the contact. Oh, Obi alimblock from another incident where I think alikuwa amenithreaten na kisu. Obi akakuja kwangu.
Alikutoa na kisu.
Yeah. Obi alikuja kwangu akatukaisha chini, akatuambia nyinyi wote, mi sitaki kusaidi na mtu yote.
Ehe.
Nyinyi wote mna makosa. Fanyeni hivi, endeni police station, record your statement. Nani anaanza? Akaambiwa yeye aanze.
Ebu, let me ask, eh? And I think before we go on a small break. Because nimekuanga very keen kuambia wanachemba.
At times the issues we end up facing in a relationship or in a marriage, there's always one very important question lazima tujiulize.
Yeah.
What was the foundation ya hiyo relationship? You know, get?
Yeah.
Na foundation inaenda even to the smallest thing of mulikutana wapi mara ya kwanza na mulikuwa na kina nani. You get?
Yeah.
Huwezi kutana, and I think day by day ndio hiyo wisdom inanihit.
Yeah.
Penye unakutana msee, where you meet your partner will tell you a lot of things.
Yeah.
Alright?
Yeah.
Ukikutana na msee alikuwa amependa kwenda dunda, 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 dunda. Kila time ni sherehe, sherehe, sherehe. Una form basis yako based on nightlife na tei.
Yeah.
Una get?
Yeah.
Mimi mpaka sasa nimefika point, nilikuwa na baba boys wangu juzi. I am almost getting to that point whereby hii chapter ya tei nataka kufunga sasa.
Chapatei ama una watch wase wakichapatei.
Bro, na a man must quench his thirst. You get? So when we come back, nataka sasa tuonge vile penye mli meet, then to fast forward to hii incident ya kuchapa ili happen how many times and how did you get the courage ya kutoka?
Yeah. Yeah.
Sawa?
Yeah.
0719, ladies and gentlemen, tuko naye ndugu yangu in the studio 2mbili. So bro, mlikutana wapi na wife?
The year is 2014, campus, the University of Nairobi, poolside. Kaswimo tu hapo.
Mkachekeana chekeana hapo, wewe ukaona ye?
Yeah. You know me hata ndo nilikuwa na kimbelembele hapo. Kulikuwa na mademu. Unajua that moment ukirealize kuna mademu wanawatch, unaongeza skills zako za swimming.
Mwanaume ujifanya bas. Ma back flipping, ma butterflies.
Yeah, manze mpaka vitu hujaijua. Ma backstroke nini nini cheki.
Unaenda kuonyesha mademu aje?
Una show off bro.
Unafurisha kifua.
Hey. Then you know that manze ujuagi ni nani huyu manze, cause you know appearance, just judging the book by the cover manze.
But of course it's allowed because muambie wanachemba. Men are aesthetic beings.
Yeah, yeah.
Men feed on what they see.
True.
We don't feed on story ya feeding on what we hearing ni baadaye. But at first ni ile kitu nimeona.
Yeah.
So wewe bro uliona uko na ndoi. Kuna haga, kuna nini, ndoi inaweza.
Nikacheki hapo. Alikuwa amejiseti tu hapo. Madem kaa sita hivi. So at that time manze pia mi nilikuwa na kajina fulani those days, hizo mashow zangu za kampuni nini, kufanya tu comedy. Actually it was like a joke, you know. I used to have like some tablet hizo, kuna Tecno zilikuwa zimetokea zile kubwa na katululu fulani ka smartphone hapo.
Kwa hivyo uko sawa.
Alcatel. Nikampea ako ka Alcatel, nikampea wageni weka manamba zao hapa. Akeka namba yake fulani 0716 nikamflash.
Twende kazi.
Then nikanyamaza for some days. Yeye ndiye alinicall back later.
Niache.
Leo uko wapi?
Uniongeleshi. Kuna ulichukua tu namba yangu ndio uweke hapo ndani bila kuniongelesha.
You know, it was like a joke, hata sikuwa nimesave number. Nauliza, si ni yule dem ulichukua namba yake pale kando ya swimo? So I'm like, yo.
Kumbe shida bintabu.
Then we started.
Haukujua kumbe ni shetani anajilazimisha.
You know, at that time Malavidavi alikuwa mambo ilikuwa tunachemsha proper. We used to walk up. I think those days ka ninge document my love life, you know, like right now vile kila kitu watu wanaweka pale kwa YouTube, ingekuwa ndo YouTube kubwa sana na YouTube channel kubwa sana ya nini, ya mapenzi.
Inge trend mbaya.
Bro, we used to walk manzi, tunaenda pale klabu tunakula tu dondo ka tume interlock mikono, tunatembea mpaka those days nini Arboretum was free.
Come on.
Siku hizi nasikia wanachaji chwani.
Sasa hizo wanacharge chwani. Hata mimi nikienda huko mkozi mwenda kumeditate asubuhi huko. Lazima nijiamini kachwani.
Ya manze, saa hizo
Unasema you are love. Mlikuwa love, love, yani mapenzi imeshika ile mbaya.
Manze amepiga tisho yangu fulani kubwa, you know, na kashota hapo, tumeshikana mikono tunatembea mpaka Arboretum from hostel.
Twende kazi. Sasa hakuna mtu anaweza waambia kitu yoyote. Romeo and Juliet.
Nani kwanza atatusikiza? Yes, unaweza kutuambia but tutakusikiza kweli?
Bure nyinyi. Hata kusikiza kweli. Kati hiyo roho hata isikizi.
It was crazy.
Imesahau kazi ya kupump damu.
Like hata tukienda church we kneel down bro, it's one of us who is praying, not everybody. The whole church is praying, but sisi tunachagua mse mmoja hapo between us mwenye anatuombea, mwenye anaomba. Nasema mi niliomba jana church.
So where do you think you guys went wrong?
I think the problem came the more I was becoming famous. The more I was becoming famous, the more problem ilikuwa ina come, because now there's even a time I received a call from a client who was booking me for a gig in Machakos, mi na Mwende, and akaanza problem that mimi Mwende is my side dish bro, si tunaenda out. Mwende comedian alipigiwa simu, I don't know hata alipata wapi namba.
So akadai nyinyi mko na kitu.
Yeah, we have a thing, man.
So that's where the problems, hapo ndo shida zilianza.
Client ametumana gari, niletewe gari, 'cause nilimwambia I used to have that car, old car, very old. So ilikuwa manual and ilikuwa tu issue. Pia usha feel like we ni star, huwezi ingia kwa mat, uko na so yako moja fulani, umeenda umeshika gari fulani ya 70K which ina need kama so 4 ndo ikimbie.
Ifixiwe.
So client akatuma dinga fulani niletewe, mi niende nayo show, I drive myself. Story kakuwa ni sugar mami amenipea dinga, and it was crazy.
So hapo ndo sasa hizi mashida zote zilianza.
Every now and then bro, mpaka nikaacha do you know ilifika mahali nikaacha hata kufanya magig. Niliacha nilistop.
Juu alikuwa anataka kukulaje? Alikuwa anataka uwafidaje na watu wengi?
That was now the problem. Unaona, nafaa nikae kwa hao. Nikikaa kwa hao hakuna do ya food, hakuna nini. Nikienda nje umeenda kuhang out na wanawake.
Ai.
So I ikafika level fulani I was like kinda depressed, but mi unajua tena again my self control inakuwaga very high. Like sijaifika level ya yes I can be stressed, sina nini sina nini, but yeah.
But you're still sanity yako iko preserved.
Yeah. So
So bro, kateleza hizi vitu mbona ukutoka mara ya kwanza?
One thing I think nimekuwa my kids weakened me kabisa, like mentally, emotionally. Naangaliaga watoi now. I don't want to be talked about huko nje that huu jamaa ameacha watoi nini nini. Those things wanga zinani affect big time. Like now kuna day nishai walk, I walked out of my house severally. Like nimetoka tu mi nimeishia. Naishigi kwa dinga yangu hapo hivyo Moi Avenue hapo, like masoja walikuwa naona Subaru imepakiwa hapo, wanajua huyu boy ni kulala analala hapo nje tu ya Java hapo. Mi nimelala, nimelalisha kiti, nimedoze. Asubuhi hata naweza amuchwa na kanjo, hii gari inalipiwa ama ilipiwi, unaona? Cause nilifika hizo level bro, unaona? So nime walk out.
Mbaya
There's a time I walked out of my kids, nimeenda nalalaga tu kwa gari, nobody knows. I think there's hata KNT kuna some guys who film my car ikiwa na madinga manguo zimejaa kwa boot na the nini viti za nyuma, na si ati nilitoka nazo. I used to like na buy kanguo moja moja, longi nini kashati, mpaka zikajaa na njumu nini nini, unaona?
Mpaka zikajaa.
So nika feel like yo, it's a week sijaona watoi, sijaongelesha. Nikarudi home tena, nikarudi kejani tena, unaona? Like nimerudi tena kwa ile keja. So watoi ndo huu nivuruta every time, every kuna like I think last year a whole term watoi wangu wakuenda shule cause alitoka nao. Alitoka nao na kaenda nao. So mi nikanyamaza. For the first time I didn't bother about my kids for a whole 3 months. She was calling, anaitisha do.
Ukasema tu kwanza breathe out, eh.
She was calling, anaitisha do, namwambia mimi siwezi tuma pesa yote. If I'm to take care of my kids, I want to take care of my kids ndio wako hapa.
As I see them.
Yeah. Unaona? Watu huyu wakaisha bro. Waliisha proper. Walikuwa naishi ghetto fulani na huku hivi sijui Ongwaro, nyumba fulani ya mabati. Unaona? It was so painful for me. Alinipeleka kwa children's office. I was told niache do. Bro, sijai kuwa kichwa ngumu kwa life yangu, but at that moment the officer was trying to side with her that mimi I should take care of my kids from a distance. I cannot do that. Nilikataa.
Zero. Bado tuko na 2mbili ndani ya studio. As you almost finish, bro.
Yep.
My last question kabla nikuachilie. What gave you the courage to finally leave?
Actually, niliona this angle where my kids are suffering and they are wanaona kila kitu. They talk about it.
They feel sorry for me, like we having conversation. You find my daughter at 4, manze ananiambia pole every time. Maybe my brother comes home, they narrate what happened.
Oof.
So I felt it's high time, kama mbaya mbaya, let me just separate them from, hata kaa ni mimi nitaenda, because I gave her options.
Ni sawa.
Nikamwambia mimi, it's either you remain with the kids, because I just don't want the kids to see this anymore.
All right.
It's either you stay with the kids, I'll support them in absentia, or I go with them.
Chagua.
Chagua.
Yeah, kama na kile kitu mimi niishie.
Nikuachie keja. Hey, kanza.
And at times namuambianga wanaume at times. Manze, peace yako ni important sana kuliko hiyo TV, kuliko hiyo meza, hiyo wall unit, hiyo kitanda.
Very important. Yes.
Unajua sitaki kutoka manze, ama kutoka sijui tugawane.
Yeah.
At times just stand up and leave.
Yeah. Actually unaona vitu kaa TV hizo ni vitu nilikuwa nimenunua kadhaa, cause ni mtu akileta akizua yeye anaona vitu zenye ziko kwa keja ndio zitaku nini.
Anavunja vitu. No, that is very mature. Let it be said, that is very mature.
Yeah. Coffee table igeuzwe, ipasuliwe, you buy another one, TV ing'olewe pale, gongeshwe chini. She still be the first person mwenye tena nataka another TV, cause now she can't do without a TV. Unaona?
Hey.
So
You finally got the courage. Uliamka na ukatoka.
yeah, another thing pia ni I realize, yo, men don't wanna talk about this, they are going through this. Like so many men, I know so many men.
Nakumbuka ile time the Speaker of the National Assembly, my very good friend Weta.
Yeah. Weta.
Nakumbuka hiyo time story ilitokea ati Weta anachapwa na wife. It became a joke.
Yeah, it's always a joke.
It's always a joke wakati mwanaume anachapwa.
Yeah.
Hii time yote, and I really want to say a big shout of course to our brother Obinna.
Yeah.
I want to say a big shout to Obinna for standing by you at that time.
Yeah, so much. Yeah, so much.
Unasema kama sio Obinna kupost, bro, ungeongea hii story kweli?
Actually, maybe even the worst would have happened, because mi ni mse, I consider my personal life ni kitu very sensitive, because Obi nilimwambia, yo, nimetoka hapo kwako and this is what has happened. I've managed to record a few stuff. Watu walikuwa wanasema, oh, because people are like, wanakutana me the following day, sina, maybe I had some few scratches kwa uso na maybe the dent where alinihit na hiyo ile nini ile aligonga na ile jiko ya, you see this cylinder, gas cylinder, hii jiko hii.
Hii mara mwisho alikuwa na nini? Ai! We! Kale hiyo chuma ya juu.
Yeah. Iliingia hapa kwa kichwa, on top of the head, ikamwaga damu. My house, the whole floor na wall ilikuwa damu.
So what did she do at this time? Alifanya nini hii time wakati aliona damu inatoka?
Unajua damu imefunika macho. I couldn't like see it very well, but no, she didn't look like she was worried.
But was she worried?
Mi ndo nilikuwa na try saa kumlocate ni mtoa nje, cause I was worried again, my kids were already up, they're gonna come and see all this blood. Then again neighbors walikuwa washa chrome at my nini, at my door, na mi sipendagi attention kwenye naishi.
No, wanaume wapendi aibu. Wanaume wapendi aibu ya vitu kama hizo.
Yeah, alafu hizo attention, mi nikiwa na do natafutaga do na hama, like nimehama every time mi nahama kwenye naishi is always about, yeah.
Juu hizo maaibu.
So I had to like hama that place, I go look for another place. So Obi nilimtumia hizi video, nikamwambia this is what has happened. Hata kuna zingine niliogopa sana kumtumia, niko tu nazo, sijai hata nini.
Mpaka leo hujaizi achilia.
Sijai mtumia, 'cause now those ones were zile unajua umenini hivi, umeshika hivi simu kaa kiselfie hivi na ni mabare tu za nini, you are bleeding the whole house, nini nini. So the moment mtumia hizo kidogo, morning nini, asha.
But now how are you now? Are you happy?
Yeah, I can say yeah.
Umeanza life afresh.
At least I'm coping up well with raising my kids alone, catering for them. They are happy. Hata kama maybe they don't see maybe their mother, but I'm happy because they are good.
Also alikuachia watoi.
Yeah, me, I'm with the kids. I'm with the kids.
Oh.
I'm with the kids because ukiangalia pena on her side ni mtu tu maybe she has no job, ni nini, ujui plan zake freshi. These kids need ni our toi wenye they are so demanding. They are so demanding.
Watoi wote wenyewe kuraise mtu hizi kitu rahisi.
Yeah. They are so demanding. Mtu huyu anaweza amka saa 9 usiku anataka kuwatch vitu zake, maybe hauna mtandao, hauna nini.
So lazima ukae nazo hapo vo ready.
I get you. But now we can say, of course we thank God for the children.
Yeah, I really appreciate.
But wewe kama mwanaume, bro, you can clearly and honestly say right now you are at peace.
Yeah, I'm so much into peace.
You're okay.
Very, very okay.
Do you miss her?
Maybe the kids miss her, but again, pia I just feel I'm in a world that I've always wanted to be in.
So you don't miss her?
No, I don't. It's like missing problem.
And you, that means you don't hata umpendi, hata ukimwona wewe hata hutaki.
It's like missing trouble, bro.
Woo!
You know, there's like, no, for now I don't wanna have like nikwe na mwanamke mwenyewe.
Have you moved on
It will be so hard for me to introduce my kids to like, yeah, to another woman, 'cause it's about me.
To another person, eh?
Hata kaa niko na mwanamke mwingine, I don't want them to like be in that, 'cause me, you see, like the other time I was going to for my aunt's burial, alipata accident in Nakuru.
Nice.
So I went and picked my kuzo in Nakuru. I was driving with my kids, then nikawambia, "This is your auntie." So my daughter is like, amemuita auntie, amemuita auntie, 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 auntie.
Oh, alifikiria ni auntie. Ah, eh.
By the time we were getting to the village, alikuwa anamuita mom, and she has that trend ya kuita maybe female friends. We are tuko kwa set, tuko kwa set, tuna act ama tuna shoot kitu ama ni guest, kidogo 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 ashaanza kumuita mam, na ataniuliza, "Daddy, should I call her mom?"
Kuipa watu mama. Aya, anawaite.
Unaona, ataniuliza. Unlike the brother, because the brother ni gangster, he's tough, but the chick is always like, yo, yeah.
Wow. It's allowed. Eh. Bro, I am very much proud of you. I'm happy for you.
Yeah, thank you.
Please enjoy your peace. You wacha ni kuchocha na kuchocha live live mbele ya wasee.
Thank you so much.
Bro, usiwahi kubali mseme na peace yako. And as the men on chamber, we are praying for you, we are standing by you.
Yeah, man. Yeah, man.
And wale wanaume ambao pia mnasikiza and you're in such a situation, at the end of the day, 2mbili was there, there were kids involved, but alipata courage and confidence na akaamka na akatoka, and right now is at peace. Thank you so much, Baba, and God bless you.
Yeah, man.
Sindio?
Bless you too, always.
Nice one.